Mimi sina mashaka naye, naamini atatuongoza vizuri. Kinachotakiwa ni kumwombea, na kipindi hiki kigumu kilichokuwepo, ina maana anahitaji dua nyingi kutoka kwetu ili apate angalau dua zetu, basi nafikiri atafanya vizuri tu.
Haijatuacha, imetutafutia rais ambaye ni mama yetu Mama Samia, naye pia tumemkubali. Tunamuomba Mungu amuongoze, ampe ujasiri kama rais wetu mstaafu ambao marehemu alipita mbele za haki.
Mimi naamini kabisa kwamba Mheshimiwa na Suluhu Rais ni mtu ambaye atatuvusha hapa tulipo.
Samia Suluhu twampongeza awe rais, tunampa hai, tunampa big up awe rais, aiongoze Tanzania. Na sisi ikiwa kama Watanzania twamwombea Mungu usiku na mchana ili aiongoze Tanzania, na tuna imani ataiongoza Tanzania vizuri tu.
Legee wala asitetereke. Mwenyezi Mungu atamuongoza Mama Samia, ila aangalie wanawake wenzie kwa macho mawili, asusikilize kilio chetu tunapomwambia shida zetu. Basi Mama Samia asimame mstari wa mbele kama wanawake, atusaidie sana, kwa sababu wote ni wajane na wengine tunahangaika kama hivi kwa sababu ya vizazi vyetu, hatuna kazi, kazi zetu ndio hizi. Sasa Mama Samia ashike mstari wa mbele kwanza kwa wanawake, awaangalie sana na awe mkakamavu kama mzee marehemu alivyokuwa anasikiliza vilio vya wanawake na wanyonge na watu wa hali ya chini.